Ya, tumsifu Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwa neema zake na baraka zake. Karibu sana katika mafunzo haya ya nguvu ya mfungo, na leo tunaenda kuangalia maandalizi ya mfungo. Ni vitu gani unapaswa kufanya kabla hujaamua kufunga? Kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye kabla hujaamua kufunga. So leo tutaenda kuangalia vitu hivyo. Ndio maana nimeanza na kichwa kinasema maandalizi ya mfungo. Kumbuka, mfungo na maombi ni kama ibada. Amina. Na ibada yoyote ile lazima iwe na utaratibu ambao umeandaliwa. Sawa, Mungu anafahamu shida zako, lakini katika mfungo Mungu anakuuliza unataka nikufanyie nini? Ndio maana ukisoma ile Luka, funua Biblia yako, fungua ile Luka sura ya 18 mstari wa 40 hadi wa 42. Luka sura ya 18 mstari wa 40 hadi wa 42. Nasema, Yesu akasimama akaamuru alete kwake, na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Kumbe Mungu hata leo anatuuliza, unataka nikufanyie nini? Amina. Alifahamu kabisa kwamba alikuwa ni kipofu, lakini bado alimuuliza, unataka nikufanyie nini? Anafahamu shida yako, lakini Yesu bado anakuuliza, unataka nikufanyie nini? Anakuuliza kwa sababu anahitaji kuwa na uhakika. Je, uko tayari? Amina. So kama uko tayari katika mfungo wako, mambo ambayo unatakiwa ujiandae. Kitu cha kwanza ni lengo. Amina. Unaenda kwenye mfungo na maombi kwa sababu ipi? Lengo lako ni lipi hasa? Unataka Mungu akufanyie nini hasa? Hicho ndo kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ujiulize. Pengine kushukuru, pengine unaona kiroho umeshuka, unahitaji kuhuishwa kiroho. Pengine unahitaji kuongozwa maamuzi fulani kutoka kwa Bwana. Pengine unahitaji ruhusa ya jambo fulani, au pengine unataka kuacha biashara au kazi fulani. Sasa unahitaji maongozo ya Bwana akusaidie. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukaingia kwenye mfungo. Pengine ni uponyaji. Uponyaji sio tu wa afya, pengine wa uchumi wako, wa afya, ndoa na kadhalika. Lakini pia kupata suluhu au njia ya tatizo. Lakini pia unaweza ukawa unaomba kwa ajili ya, unafunga kwa ajili ya neema fulani. Amina. Kitu cha pili, baada ya kuwa umefahamu lengo lako, mfungo wote ule, mfungo maana yake ni kusurubisha mwili. Amina. Ili roho iweze kuwa na nguvu, ni kujinyima katika mwili, kwa sababu ambacho kinatuingiza kwenye hizi changamoto na dhambi ni mwili. Amina. Kwa hiyo unavyokuwa tayari kuusurubisha mwili, maana yake ni kwamba uko tayari kuitia nguvu roho yako. Amina. Kwa hiyo kitu cha pili ni kujitoa. Ni namna ya kujitoa. Lazima uangalie aina ya mfungo. Amina. Mfungo wako ni wa siku ngapi? Amina. Labda ni wa masaa mangapi? Pengine unakunywa juisi tu peke yake au unafunga kavu. Kwa lazima pia uangalie hicho kitu kwenye kujitoa. Kitu kingine ambacho nataka ujiangalie kwenye kujitoa ni vitu gani ambavyo utajizuia. Pengine simu, kama umeoa, pengine kama mlikuwa mnafanya lile tendo mpunguze siku, sawa? Kwa sababu hilo pia ni la mwili. Amina, ni la mwili japo linahusisha pia spiritual effects, lina madhara pia kiroho. Amina. Lakini pengine hutalala kitandani kama ambavyo Daudi alifanya na kadhalika. Na kitu kingine kwenye kujitoa ni muda gani utakuwa unafanya maombi. Kwa sababu ni swala la kujitoa, unaweza pengine kwenye maombi ukaamua kwamba wewe per day utakuwa unafanya maombi usiku kati ya saa 6 hadi saa 9, muda ambao kabisa unafahamu lazima uamke. Amina. Huko ndo kujitoa, kwamba unaacha usingizi, unaamua kujitoa kwa ajili ya Mungu wako. Amina. So hiyo ni kitu cha pili. Kitu cha tatu, kabla hujaenda kwenye mfungo wako unapaswa ukiandae. Make sure umejiandaa kiroho. Amina. Biblia inasema kwa ile Mithali 16:1, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Kwa hiyo kujiandaa ni juu yako wewe.
Amina. Pengine unatakiwa kujiandaa kwenda toba, kama ni Mkatoliki nenda kaungame uwe safi. Amina. Lakini pia ni vyema zaidi ukaandaa maandiko ambayo yatasimamia huo mfungo wako, kwamba kwenye huo mfungo wako, je, unasimama kwenye jambo lipi? Na kufundisha ili kwa sababu kwenye group letu la WhatsApp tutakuwa na mifungo. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukafahamu hili jambo. Amina. Itakusaidia sana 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 sana. Amina. Ya, ni vyema zaidi ukawa na neno la kusimamia, kwa sababu Mungu hajibu tu maombi yako, anajibu neno lake katika maombi. Amina. Ndio maana ni vizuri zaidi ukafahamu neno lake. Kitu kingine ni kujiwekea ratiba nzuri. Pengine ya asubuhi utaomba kwa muda gani, mchana, jioni, na utaombea vitu gani. Ni vyema zaidi ukaweka ratiba hiyo nzuri kabisa na ukaitii pia. Kitu kingine cha tano ni kumshukuru Mungu. Amina, ni kumshukuru Mungu. Mwishoni unaweza ukashukuru Mungu mwishoni baada ya mfungo wako, na kuna njia tofauti tofauti za kumshukuru. Na kushukuru ni kuomba tena. Amina. Na unavyoshukuru maana yake kwamba una imani juu ya kile ambacho amekifanya kwenye maisha yako. Sasa ili kuongeza utii kabisa kwenye shukrani yako, namba 6, ni vyema ukatoa sadaka. Na sadaka ni ishara ya kutii, na utii ni bora kuliko sadaka, kama ambavyo Nabii Samueli alimwambia Sauli, kutii ni bora kuliko sadaka. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukawa unashukuru, lakini kitendo cha kushukuru na sadaka kinakuwa na value kubwa zaidi. Ni vyema zaidi ukatoa sadaka mwisho wa mfungo kwa yale ambayo Mungu amekutendea. Na kama utafuata hizi principles ambazo nimeweza kuzieleza, mimi nakwambia kabla ya mfungo wako hujaumaliza, unaweza ukawa na ushuhuda mwingi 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 sana. Na wakati mwingine Mungu anaweza akakupa ushuhuda kupitia ndoto, kama ambavyo nimewahi kuzungumza mara nyingi hapa. Mmoja ya mtu ambaye alifungwa miguu yake, alifungwa hatua zake za kiuchumi kwa kuwa anaota ndoto yuko peku, akifika sehemu anapoteza viatu vyake na mpaka ndoto inaisha hajavipata. Baada ya siku ya 5 akawa ameoteshwa na Mungu kwamba amevipata vile viatu, amevivaa. Lakini pia baada ya hapo ikaja ndoto nyingine, anafungua milango akiwa na furaha, afu mwishoni akaona msalaba, kwa maana ya kwamba amefunguliwa kwa jina la Yesu, kwa msalaba, kwa ile kazi ya msalabani Yesu anaendelea kutenda kazi yake. Amina. Na hakuna kifungo ambacho kinaweza kikazuiwa. Hamna kifungo ambacho kitakataa kama kweli utafunga kwa moyo wako wote. Kwa hiyo nikukumbushe tu kwamba Yesu bado anafanya kazi. Yesu ambaye ulimsoma kwenye Biblia, matendo ambayo aliyatenda bado anaendelea kuyatenda hata zaidi ya hayo. Kwa maana neno la Mungu linasema hayakuandikwa yote, na kama yangeandikwa yote pengine hata dunia ingekosa sehemu ya kuweka hivyo vitabu. Amina. Kwa hiyo ni lazima ufahamu kuna mengi sana, na Roho Mtakatifu anaendelea kufanya kazi ile ambayo Yesu aliifanya, anaendeleza. Kwa kuna makuu mengi sana kwenye mfungo. Nikwambie tu kama ambavyo neno letu linasema, namna hii haitoki namna hii bila ya kuomba na kufunga. Kwa hiyo kama umekuwa ukipitia changamoto kubwa zaidi, mimi nikukumbushe tu, tutakuwa na mfungo kwenye group letu la WhatsApp. Amina. Kwa hakikisha unakuwa pamoja na sisi, na tutaanza na mfungo wa siku 3 kwa ajili ya wengine ambao hawajawahi kufunga, pengine waweze kuweza kuanza kupata uzoefu, kwa sababu kufunga hauanzi tu siku 40, hapana, lazima uanze taratibu taratibu taratibu. Remember, unavyofunga haina maana eti nguvu ya kufunga ni ya mwili, ni ya Roho Mtakatifu. Ndio maana tunashauri ukifunga uombe, huyu Roho Mtakatifu akutie nguvu. Kuna mtu hata siku moja tu hawezi. Amina. Why? Because yupo kimwili sana. Yaani yupo kimwili sana. Unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu ili uweze kufunga. Na nguvu za Roho Mtakatifu unazipata kwa kuomba, kusali, kusoma neno lake. Amina. Ndio maana tuna hili grupu pia. Lakini pia baada ya haya masomo tutaenda kwenye masomo yale ya namna ya kuomba. Watu inabidi wafundishwe jinsi ya kuomba. Nafahamu wengi wanaomba lakini ni maombi ambayo umekalilishwa. Sasa kuna wakati Mungu anataka sasa uombe kutoka kwenye kinywa chako, kwa sababu kuomba maombi ambayo yameandikwa na mtu mwingine tu ni sawa na kuwa mtu ambaye unataka kuombewa tu kila siku. Amina. Haina tofauti na mimi ambaye nitakuwa nakuombea kwa kukuambia sema hiki na hiki. Itafika muda unahitaji kwenda mbele za Mungu wewe kama wewe. Amina. Kwa uchaji, kwa sababu alikupa akili ili uzitumie.
Amina. Usitumie kurudi kwake. Ndio maana alituumba namna hiyo. That's why ni vyema zaidi ukajifunza kuomba. Usiwe mtu wa kuombewa tu. Na nitakufundisha namna ya kuomba, and I believe linaenda kuwa somo zuri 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 sana kwa watu wengi. Basi Mungu akubariki. Kabla tujamaliza, kwanza naomba twende kwenye maombi haya na utanifuatiliza ambavyo nitaomba baada ya kuwa nimeomba hii toba. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neema zako na baraka zako. Tunasema asante kwa maana umetupa kibali hiki cha kuja mbele zako e Bwana na kujifunza neno lako. Basi tunaomba e Bwana kupitia Roho wako Mtakatifu e Bwana uendelee kutafakarisha mambo haya ambayo tumejifunza. Maarifa yako yazidi kupita katika kichwa chetu na kuyadigest. E Bwana, tunakuomba usimame nasi katika masomo haya, tuwe na kiu ya kujifunza zaidi. E Mungu wetu, tunakushukuru. Tunaomba e Bwana utusamee pale ambapo e Bwana tulianguka, pengine kwa kufikiri kwamba umetuacha. Kumbe e Bwana tuliweza kuangamia kwa sababu hatukuwa na maarifa ya mfungo. Bwana, tunaomba utusamee kwa maana tulikuwa wazembe kuweza kufunga kwa ajili ya nguvu zako, kwa ajili ya kukulilia wewe e Bwana, kwa ajili ya kujinyenyekeza. Basi e Mungu wetu tunaomba utusamee. Tunaomba huruma yako e Bwana utusamee pale ambapo e Bwana kauli zetu zilienda kinyume e Bwana na upendo wako, kwa kuwa e Bwana utaabika kwa ajili ya dhambi zetu. Basi e Mungu wetu tunaomba e Bwana ukatuoshe na damu yako, tusafishe zidi ya dhambi zetu zote, zidi ya uovu wetu wote e Bwana, ili tuhalalishe tena e Bwana kusimama mbele ya Baba yetu wa mbinguni. E Yesu, tunakuomba utusamee dhambi zetu, ufute dhambi zetu e Bwana. Tunaomba huruma zako zitawale. Neno lako linasema e Bwana, hata kama dhambi zetu zitakuwa nyekundu sana, wewe ni mwenye rehema e Bwana, utatusamee na kufuta dhambi zetu, nasi tutakuwa weupe zaidi ya theluji. Bwana, tufanye sufu sasa kwa damu yako, tufanye sufu sasa kwa damu yako, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Amen. Naomba unifuatilishe hii sala. E Bwana Yesu, naomba e Yesu unisamehe pale ambapo nilianguka na nikalaumu kuwa umeniacha, pale ambapo niliingia katika dhambi na nikalaumu kuwa ni wewe Bwana uliyeniacha. Naomba msamaha wa dhambi e Mungu wangu. E Bwana, nakuomba unitie nguvu, nguvu ya kufunga na kuomba kwa ajili ye Bwana ya mimi kuona uso wako, kwa ajili ya kuutafuta uso wako. Unitie nguvu kupitia Roho wako ya kukutafuta zaidi, ya kukupenda zaidi. Nitie na imani yako takatifu, imani ya kuamini kuwa hakika unatenda e Bwana. Unipe nguvu, nguvu ya kusoma neno lako, nguvu ya kupenda neno lako, nguvu ya kuishi katika neno lako. E Bwana Yesu, nakupenda. E Bwana Yesu, nakutumaini. E Bwana Yesu, nakutumaini. E Bwana Yesu, bila wewe siwezi. Basi nakuomba Roho wako Mtakatifu umwamshe ndani yangu, aishi ndani yangu siku zote, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Amen.